Mimi siko sana kwenye politics kwa sababu tangu nimeanza uandishi wangu wa habari nilijikita zaidi na mambo ya digitali na masuala ya kijinsia. Kwa hiyo sikuwa sana kwenye mambo ya siasa, current affairs. Yani naona nafuatilia lakini sijui ile kiundani kwamba naweza nikasimama nikaongea comfortable. Nikasema sasa kama hicho ndo kigezo, mi nadhani chance haitakuwa yangu kwa sababu sina ujuzi mwingi kuhusiana na hiyo kitu.
Uliwaambia hivyo plainly kabisa?
Yeah, Niliwaambia ukweli kabisa. Mi huwa nasema ukweli kwa sababu napenda ninavyofanya kazi niwe huru sana. Wakasema lakini utapenda kujifunza. Nikasema ndio, nitapenda kujifunza nipate uzoefu mpya. Kwa hiyo na wao wakafurahi kwamba hata sisi tulivyoangalia kama profile yako tunaona kama umeshafanya vitu vingi kwenye industry. Kwa hiyo ulivyosema ujue haya mambo, at least tunajua kwamba utakuwa na kitu cha kuja kujifunza na kuongeza ujuzi and labda utafurahia. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia pale. Nilipofika Ujerumani ndo niliuliza mlinipataje, yani kwa sababu unajua ni kitu ambacho sio kawaida, lakini huwezi amini mpaka leo hawakuwahi kuniambia.